Okay, kwa majina anaitwa Wakili Ferdinand Makore. Ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye pia ni managing partner wa law firm yetu inaitwa Case and Law Attorneys ambayo tupo Posta Mpya hapa jengo la IPS. Lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya Research, Publications and Editorial Boards Committee ya Tanganyika Law Society TLS. Lakini pia sisi kwenye ofisi yetu hii ya Case and Law Attorneys tumejikita zaidi kwenye private law, sheria ambazo ni private law ambazo zina involve civil laws, sheria hizi za mambo ya madai, mambo ya property law, sheria za haki za mali, tunafanya pia insurance, tunafanya banking law na tunafanya corporate kwa ujumla wake na tunafanya corporate litigation, yani kesi ambazo zinazo involve kwenda mahakamani. Lakini pia tunafanya pia kesi za criminal, maana ya criminal laws. Sisi hapa ofisini kwetu tunapokea kesi nyingi mbalimbali ambazo zinakwenda mahakamani na tunakwenda kuwa defend au kuwatetea wateja wetu. Naweza kwenda kushtaki kwa maana ya kuprosecute hizo civil cases au kwenda kudefend inapotokea mteja wetu ameshtakiwa kwenye hizi mahakama. Na kwa mfano labda tuangalie hiyo kesi ambayo ilikuwa inasimamiwa na ofisi yetu, kesi ya Waubani Mohamed Linyama maarufu kama Ndugu Abiria. Kesi yake ilianza toka mwaka jana baada ya picha yake kutumiwa na mdaiwa defendant kwenye akaunti yake ya Instagram kwa lengo la kufanya biashara. Na kama mtakumbuka, picha hii ya Ndugu Abiria ilianza kutrend na watu walitumia sana kuandika memes mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Na wengine walichukua kama utani, wengine walifanya kwa lengo la kupata profit au business kupitia hiyo picha, na wengine pia address zao zilikuwa hazifahamiki. Kwa hiyo mteja wetu alipokuja ofisini kuomba kushauriwa kama anaweza kupata remedy yoyote kwenye kesi kwenye jambo hilo, sisi tulianza kufanya utafiti, maana kufanya research kuona sheria gani hasa ambayo imevunjwa na anaweza akaclaim kwa sheria ipi, kwa sababu ili uweze kupata haki kwa njia ya mahakama ni lazima uestablish kwamba sheria fulani imevunjwa. Kwa hiyo tulivyoangalia tuliona sheria nyingi zimevunjwa. Kwa mfano tuliangalia sheria ile ya Cyber Crimes Act. Cyber Crimes Act ni sheria ya mwaka 2015 ambayo inalinda au ina prohibit watu kuwachafua au kupublish taarifa zao kwa njia ya mtandao, kwa maana ya cyberspace. Na sheria hii ya Cyber Crimes Act kwa kifupi sana sisi tunasema ni imekuja under sui generis approach, kwamba ni sheria specific ambayo imekuja kuregulate criminal offenses ambazo zinakuwa committed kwenye cyberspace, yani kwa njia ya mtandao. Na basically sheria yetu ile ya kawaida ya makosa ya jinai kwa maana ya Penal Code sura namba 16 haikuweza kupambana na makosa ya kimtandao. Kwa hiyo ikatokea bunge ikaona ni busara kutunga sheria ambayo sasa ita supplement sheria ya Penal Code ambayo sisi tunasema ni traditional law. Traditional law ambayo ni Penal Code au sheria ya kanuni za adhabu. Kwa hiyo ikatungwa hii Cyber Crimes ili kusupplement hiyo sheria na kuipa mandate ya kuprosecute kesi ambazo zina commitiwa kwa njia ya mtandao au cyberspace. Kwa hiyo hiyo sheria essential anayeweza kuprosecute ni DPP. DPP ndio mwenye mandate ya kudeal na makosa ya jinai, kwa maana ya mkurugenzi wa makosa ya jinai, Director of Public Prosecution. Kwa hiyo tukaona kitaalam kosa hilo pia unaweza ukafungua kupitia Cyber Crimes Act. Lakini nini ilikuwa interest? Ilikuwa interest ya mteja wetu. Interest ya mteja wetu haikuwa kuchukua remedy under criminal law. Hakuona kama ni sawa sawa kuchukua hiyo remedy under criminal law kwa sababu bado ni DPP ndo angeweza kuprosecute hiyo kesi na mwisho wa siku Faini zimeandikwa pale za kulipwa na ingelipwa faini hiyo government, kwa sababu ni makosa against the government. Kwa hiyo tukaona Cyber Crimes Act hata kama inamlinda mteja wetu, lakini bado haikuwa relevant law au sheria ambayo ni adequate kutoa hiyo remedy ambayo alikuwa anaitafuta. Na tulipoona kuinvoke sheria hizi za sheria nyingine ya Copyright and Neighboring Rights Act pamoja na zile regulations zake za mwaka 2019, tukaona pia bado hatapata haki yake, kwa sababu kwa hizo sheria ni lazima uonekane umeiprotect hiyo picha, yani kuprotect huo umeshailinda na kuisajili, umeregister COSOTA hiyo right yako ya picha kwa wewe kuenforce hizo haki ambazo zimekuwa violated. Kwa hiyo tukaona pia bado kwenye Copyright and Neighboring Rights Act ya mwaka 99 pamoja na regulations zake bado zilikuwa ni relevant kwa yeye kupata hizo remedy zake. Kwa hiyo bado tungepigwa mapingamizi ya awali, ingewezekana kesi ingetupwa. Kwa hiyo tukaona sasa tu enforce haki hiyo kupitia katiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ilivyofanywa marekebisho mara kwa mara. Ukisoma katiba unaona kabisa hiyo haki ya faragha, kwa maana ya privacy right inalindwa na constitution, inalindwa na katiba. Sasa kwenye katiba pale wanasema inalindwa na Bill of Rights. Ukisoma ile part 3 ya constitution kuna hiyo Bill of Rights ambayo inalinda haki za watu, haki mbalimbali za kibinadamu. Na ile Bill of Rights maana yake ukitaka kufungua shauri ni lazima uende Mahakama Kuu, kwa sababu kuna sheria moja ambayo inazienforce zile sheria na ni zile haki za Bill of Rights under the constitution, inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act. Basic Rights and Duties Enforcement Act ndiyo ambayo inakuruhusu kwenda kushtaki na kutetea haki yako ambayo imevunjwa kikatiba. Sasa ukisoma ile sheria vizuri inasema unamshtaki AG, yani Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa maana yake lazima government iwe imeviolate, iwe imevunja ile haki yako, ili wewe upate room ya kwenda kushtaki kupitia ile sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act. Kwa hiyo tukaona bado tukitumia ile sheria kwenda kuenforce itatulazimisha kumshtaki AG, lakini hatuoni kama defendant, mdaiwa wetu, mdaiwa wa mteja wetu, hatuoni kama alikuwa ni government agent au government entity. Kwa hiyo bado tukaona remedy under Bradea, Basic Rights and Duties Enforcement Act ilikuwa bado ni relevant au insufficient remedy ambayo huenda asingeweza kupata kile ambacho anakitafuta. Kwa hiyo tukaona kwa sheria zote hizi tusingeweza kufanikiwa. Tukaangalia Media Service Act, tukaona pia ime create offenses, ime create offenses of publication. Ukipublish picha ya mtu bila ridhaa yake ime create makosa ya kijinai ambayo bado inampa mandate, inampa nguvu mwanasheria mkuu wa serikali, kwa maana ya DPP kwenda mahakamani. Kwa hiyo tukaona pia hata Media Service Act bado isingeweza kutusaidia. Kwa hiyo ikatulazimisha sasa kutumia tort law, sheria ya madhara. Sasa in Tanzania, to be more specific, hatuna sheria specific ya Tort Law Act. Hiyo sheria hatuna. Kwa hiyo kwa kuwa hatuna, it was difficult, ilikuwa ni ngumu sana kutumia sheria ya Tanzania specifically. Kwa hiyo ikatulazimisha kufanya research na kuona namna ambavyo tunaweza tukazinvoke au kuzitumia zile principle za under common law principles, principle ambazo zimekubaliwa kutumika na Commonwealth, hizi nchi ambazo ziko chini ya utawala wa Uingereza kwa maana ya common law principles ambazo zimekubalika pia kutumika Tanzania kupitia JAR ya 19 ile declaration ya mwaka 1920. Kwa hiyo mazingira hayo sasa tukalazimisha kufungua kosa la madhara. Kosa la madhara ya breach of privacy right. Kwa hiyo tukawa tunatumia katiba ku establish offense, kwa maana ya katiba imelinda kwa wivu mkubwa haki ya usiri, na kama tunavyojua picha kama picha ya mtu au jina la mtu au likeness to image bado ni vitu binafsi. Hivyo ni kitu binafsi, ni kitu private cha mtu ambacho ukikitumia bila ridhaa yake unakuwa umeingilia uhuru wake wa faragha, umeingilia ule uhuru wa privacy right ambayo inalindwa na katiba yetu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tukaona pia kuna maamuzi mengi huko nje ambayo Uingereza amefanya sana kesi za torts, na nafikiri kwa Tanzania ni eneo jipya bado hatuja practice zaidi eneo la tort law, kwa sababu watu wanachukulia poa sana vitu kama hivyo. Ah bwana, kwani kuna shida gani mtu akitumia picha na nini nimepata umaarufu na nini? Lakini kwa wenzetu wa Uingereza wako very sensitive na mambo yao ya torts, sheria za madhara. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tukaona tuka establish mahakamani kwamba Mteja huyu ameingiliwa haki zake za faragha ambazo zinalindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini at the same time hiyo ni sheria ya madhara, ni tort law under common law principles. Kwa hiyo na tukaonesha kwamba kitu ambacho unapaswa kukiprove kwenye mazingira hayo ni kuprove kwamba picha yako ilitumika na mtu ambaye hukumpa kibali au hukumpa ridhaa, yani kwa maana ya consent, akaitumia picha yako kwenye mambo yake binafsi, aidha ya kibiashara au hata kama si kibiashara. Ukisoma makesi mengi ya India, wao wanasema si lazima claimant, mlalamikaji, approve au athibitishe kwamba mdaiwa wake alitumia picha yake kwa lengo la kujivunia au kwa lengo la kufanya biashara. Sio lazima. India wanasema hivyo. Kwa hiyo ambapo pia ni common law. Kwa hiyo sio lazima uthibitishe hilo. Wewe cha kuthibitisha ni kwamba unathibitisha kwamba ni kweli picha yangu ilitumika au jina langu limetumika, image yangu imetumika au jina limetumika bila kuwa na ridhaa yangu. Na hicho kitu nafikiri mlalamikaji kwa maana ya rubani au ndugu abiria aliweza kuthibitisha mbele ya mahakama ya Kinondoni, na mheshimiwa hakimu akaridhika kwamba kweli picha yake ilitumiwa na mlalamikaji kwenye kutangaza biashara zake za insurance products. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mahakama ikaona imwaward, imgrant hiyo general damages, hiyo ilikuwa ni madhara jumla, general damages amounting to shilingi milioni 150, lakini pia ikaona imlipe asilimia 7 court interest rate kuanzia siku ya maamuzi iliyotokea tarehe 10 mwezi wa 8 hadi siku ya full certification, siku ambayo watamlipa pesa zake zote. Kwa hiyo kuna interest rate ya 7%, lakini pia akaamua alipwe gharama zake za kesi kwa maana ya cost ya ile suit. Na kwa mazingira hayo mahakama ikaona kesi hiyo imethibitishwa kwa viwango ambavyo vilitakiwa vithibitishwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ukiangalia vizuri utabaini kwamba swala la kutumia picha ya mtu halikuwahi kuwa kitu serious sana. Watu hawakuwahi kuona kama ni kitu serious. Mtu anaweza akatumia na akafanya vitu vyake bila kupata ridhaa ya. Na wengine wanakwenda mbali mpaka wanatumia majina ya biashara ya watu. Mwingine anaweza akafungua biashara Njombe, mwingine akafungua biashara Dar es Salaam, akachukua jina lake akatumia. Yote hayo ni makosa ambayo sheria hizi zinaangalia, zinasimamia. Kwa hiyo nafikiri hii kesi iliyoamuliwa na mahakama ya wilaya ya Kinondoni, nafikiri ita pave way, itaonesha, ime create a public awareness, imetoa huo elimu kubwa sana kwa watu kuhusu kuhifadhi na kulinda haki za faragha ambazo zinahusiana majina ya biashara, majina ya mtu binafsi, picha za watu binafsi, vitu vyote ambavyo ni private, vyote vinalindwa na hizo sheria. Na kwa mazingira hayo tunaona kwamba elimu hii inaweza ikasaidia zaidi. Lakini pia kwa Tanzania labda tukumbushane pia kwa mawakili wasomi watakuwa wanafahamu kwamba right to privacy imeshadiskasiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania, na kwa kesi nafikiri kwa research yetu tulifanya kama kesi tatu hivi zimewahi kudiscuss eneo hilo. Kwa hiyo bado sio kwenye jurisprudence yetu ya Tanzania bado sio eneo geni sana. Mahakama Kuu zilishawahi kuattempt kujadili eneo hilo la right to privacy, na walitumia zaidi common law principles pamoja na katiba ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mazingira hayo sisi tunaona eneo hili tuendelee kuli practice zaidi, mawakili waendelee ku practice eneo hili na mahakama pia ziendelee ku practice na kusikiliza hizo cases ili kuweza kuwezesha na kulinda haki za watu ambazo mara nyingi zimekuwa zikivunjwa na watu kukosa elimu ya kutosha na kushindwa kuchukua hizo sheria. Na hata hivyo kuna mengi yataibuka. Kwa mfano kuna watu wana vipaji, artist work. Mtu ana kipaji chake, anatengeneza labda voice, anatengeneza artist work yoyote ile ambayo ni ya kisanaa, lakini utakuta watu wanatumia zile artist work za watu bila kuingia mikataba ya kisheria au mikataba ya kibiashara na watu hao, na mwisho wa siku unaonekana wewe unatumika vibaya, na unanufaisha watu huku kibaki kuwa maskini. Kwa nafikiri watu watashauriwa zaidi kwenda kusajili Hizo artist work zao, hizo kazi zao za kisanaa, kusajili kwa COSOTA ambao wanasimamia nayo sheria ya Copyright and Neighboring Rights pamoja na zile regulations zake. Kwa hiyo nafikiri watu sasa wanaweza wakapata hiyo elimu na kuhakikisha kwamba wanalinda hizo haki zao za faragha na haki zao za ubunifu. Ni muhimu sana zikasajiliwa ili kitokea mtu ameitumia kazi yako ya kibunifu na umesajili kwa mujibu wa sheria, basi itakuwa ni rahisi sana sasa kuclaim na kudai mahakamani kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa hapo ni kuangalia tu sheria, kwa sababu ukishapata ushindi, mahakama ikishatamka ushindi, wewe unakuwa unaitwa decree holder. Yani decree holder ni mtu aliyeshinda kesi mahakamani. Sasa decree holder yeye ana kazi ndogo tu ya kwenda kupeleka maombi yake ya kukazia hiyo hukumu. Tunaita maombi application for execution ya hiyo decree. Kwa hiyo kazi kubwa ni kwamba ni kwenda kufile mahakamani, mahakama ile ambayo ilitoa maamuzi, ile ambayo ilitoa maamuzi yako, unakwenda kupeleka maombi ya kuomba kukazia hukumu, na maombi hayo kisheria yanasikilizwa na hakimu in charge, magistrate in charge wa mahakama ile. Kwa hiyo na yule mdaiwa ataitwa mahakamani kushow cause kwa nini asi satisfy hiyo decree, asilipe hizo hela ambazo ameambiwa alipe. Kwa hiyo akija ataeleza, na kama atashindwa kulipa, basi sheria zinaruhusu kumteua dalali wa mahakama kwa maana ya court broker kwenda ku execute, kufanya execution. Kwa hiyo anaweza akaenda mbali na akaattach kama kuna mali zozote zile ambazo mdaiwa anazo, anaweza zikashikwa zikakamatwa zile mali ili kuweza kulipa hiyo fedha ambayo imeamriwa na mahakama kulipwa. Kwa hiyo kimsingi huo ndo mchakato. Lakini pia mdaiwa anaweza akakata rufaa kwa sababu hiyo haki iko full explained. Akakata rufaa mahakama kuu, lakini ukata rufaa nafikiri wanafahamu mawakili na watu wanaofanya sheria wanafahamu kwamba sio zuio la kuzuia mtu asifanye utekelezaji wa hukumu yake. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio procedure ya kwenda kuomba payment ya hizo hela alizolipwa na mahakama. Kwanza nikiri kwamba ni moja kati ya eneo jipya practice. Ni eneo ambalo mawakili wengi hawa practice, ni eneo gumu ambalo linahitaji utafiti zaidi. Kwa hiyo hata sisi wakati tunaenda kwenye hii kesi tulikutana na mapingamizi mengi sana. Preliminary objections on the point of law ambayo yaliletwa mahakamani, lakini kwa sababu tulifanya research au utafiti mzuri, hayo mapingamizi yalishindwa. Kwa hiyo katika huu mchakato mzima, kitu nilichofurahia zaidi mimi ni kushinda zile PO. PO wanazielewa mawakili, ni preliminary objections on point of law, yani mapingamizi ya awali ya kisheria. Nilipopita kile kikwazo kwanza, nafikiri hiyo ndio eneo ambalo nilifurahi zaidi, kwa sababu nilipigwa PO ambazo kimsingi kama nilikuwa sijajiandaa vizuri, kesi ingeweza kutupa katika hatua za awali kabisa. Sisi tuseme tu Kessy Law Attorneys, tunatoa rai kwa umma kwamba raia wajiepushe zaidi kwenye kutumia vitu binafsi. This is very, very, very important. Private, yani vitu ambavyo ni vinalindwa na sheria, ambavyo ni binafsi vya mtu binafsi bila kupata ruhusa au ridhaa yake. Hata kupiga picha na mtu ni kitu binafsi. Ukisoma kesi za Uingereza utafurahi zaidi. Uingereza wanasema hata kupiga picha na mtoto wa king au queen unahitaji kibali cha kufanya hivyo. Sasa kuna kesi ilitokea huko, mtu alipiga picha na akaenda kuipost kwenye status yake ya WhatsApp. Amepiga picha na mtoto wa king. Yule mtoto alifanya kesi mahakamani, alilipa dola nyingi zaidi kwa sababu hakupewa ridhaa ya kupiga picha. Unaweza kupewa ridhaa ya kupiga picha na mtu, lakini usipewe ridhaa ya kuipost au kuitumia kwenye public. Kikubwa ambacho nazuia ni kupeleka private life ya mtu kwenye umma, yani kwenye public domain. Hiyo ndio issue ambayo sheria inazuia. Kwa watu wajiepushe zaidi kwenye eneo hilo. Na ikitokea unafanya hivyo, maanake precedent zipo, unaweza ukashtakiwa na ukajikuta unalipa gharama nyingi zaidi. Na kwenye hili labda niweke sawa ndugu mtangazaji, kwenye hili mahakama haiangalii umaarufu. Ukisoma sheria inasema kuwa celebrity ni issue immaterial, sio jambo la msingi sana kuzingatiwa wakati mahakama inatoa ile award ya compensation ya kulipa ile fidia. Kwa hiyo sio kwamba ni watu maarufu tu ndo wanalindwa, hata mtu wa kawaida tu, ila mradi tu akiona kitu chake binafsi kimeingia kwenye umma bila ridhaa yake, anaweza kwenda mahakamani kudai.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.